Maana yake kama tutakuwa tunampa Chelsea hapa ambaye yuko home, maana yake hapa maana yake Chelsea anatakiwa aongoze kwa kona. Chelsea awe na kona nyingi kumzidi huyu anayecheza naye Everton. Yaani kama Everton atakuwa na kona 3, basi Chelsea awe na kona 4, hata kona 10, kona 20, basi tutakuwa tumeshinda hiyo beti. Na pia kwenye draw ni vile vile ni kona ziwiane. Kama wewe atakuwa na kona 2 na wewe utakuwa awe na kona 2, mechi imeisha kona 2 na kona 2, maana yake jumla zitakuwa kona 4, lakini zitakuwa ni draw hizo. Na kwenye away vile vile na huyu maana yake tumempa kwamba hapa awe na kona nyingi kumzidi Chelsea na odds yake kama inavyoonekana. Hivi ndio linavyofanya kazi soko la kona. Sawa? Hivi ndo linavyofanya kazi soko la kona. Tunashuka nalo sehemu zile ambazo ni nzuri na zenye odds kama hilo la mwanzo na hilo la pili na la mwisho kabisa. Haya ni mengine, haya ni difficult kabisa kuwekea. Jingine kabisa ni hili hapa kwenye kona handicap. Hili kwenye kona ya handicap. Hili ni soko moja ambalo bora kabisa na lina odds pia nzuri na lenye upendeleo. Kama video iliyofuata, video iliyopita tulisoma handicap. Video iliyopita tulisoma handicap na tulipata kuielewa kidogo handicap. Kwa maana hiyo hii iko kama vile, lakini sasa ile ilikuwa handicap ya magoli, hii handicap ya kona. Maana yake tunapachika kona kabla mchezo kuanza. Kwa mfano hapa nisikilize kwa makini, naomba hapa tusikilizane kwa umakini. Kwa mfano sasa hii hapa mechi hii hapa kwenye home na away, maana yake huyu huku ni away na huyu ni home, sawa? Maana yake sasa kama tutakuwa tumekuja kuweka hapa kwenye odds ya 2.40, maana yake kuna kitoa, alama ya toa, kuna alama ya toa na pointi 5. Maana yake hii nini inamaanisha nini? Hii alama ya toa pointi 5 hii inamaanisha kwamba huyu timu ya nyumbani Chelsea huyu tunamtolea kona 4. Kwa mfano Chelsea ameshinda, amepata kona 8. Kwa maana hiyo kama Chelsea amepata kona 8 na Everton mechi imeisha, yeye amepata kona 2, basi katika Chelsea yeye zile kona 8, kona 4 zitatolewa, zitakuwa sizo, atabakiwa na kona 4 peke yake. Kwa maana hiyo matokeo yatakayosahihishwa kwenye kona zitabaki kona 4 na huyuko atabaki na kona 2. Maanake bado Chelsea atakuwa anaongoza kwa kona 2 juu, kwa sababu alikuwa na kona 8, 4 zimetolewa, akabaki na 4 na huyuko akabaki na 2, lakini bado Chelsea hajapitwa kwa kona, basi itakuwa unaongoza na odds yake itakuwa imenona kabisa, odds ya 2.40 utakuwa umeshinda huo mchezo. Lakini ikitokea Chelsea ana kona tuseme 8, lakini huyu huku Everton atakuwa na kona 7, sawa? Manake Chelsea zikitolewa kona 4 basi atabaki na kona 4, lakini Everton atakuwa anaongoza kwa sababu ana kona nyingi. Yaani hili soko linaenda kama hivyo. Manake hapa tunamtolea hizi kona 4, lakini tukishamtolea kona 4 basi zinazobaki basi ziwe nyingi kumpita huyu huku, basi hapo atakuwa umewini huo mchezo. Kwa sababu zingatia hichi kitoa, hichi kitoa kinamaanisha kumvulia, na utakapokiona kijumlisha maana yake pembeni ni kumpachikia, kumuongezea. Hichi tunamtolea, hichi tunamuongezea, jumlisha, sawa. Lakini tukiangalia kwenye upande wa home vile vile hapa, kwenye upande wa home hapa vile vile, okay, kwenye upande wa home vile vile hapa kwenye upande wa home, sawa, kwenye upande huu hapa wa home, yeye Chelsea hapa hajawekewa alama ya jumlisha ya kumwongezea, kwa sababu Soko siku zote linaenda na timu husika ilivyo, ndo wanavyoweka soko hawa. Sawa? Kwa maana hiyo kwamba hii inaonekana hii mechi Chelsea anaweza akamzidi mwenzake kwa kona, na ndio maana hawakutaka kumuongezea, wakamwekea kumvulia. Basi kama una uhakika Chelsea atashinda kona nyingi kuliko huyu huku, basi ukiona kumvulia kona nne nyingi, basi unaweza ukaja ukamvulia kona mbili, ili hata matokeo yakija kusahihishwa bado anamuongoza huyu huku, utakuwa umeshinda na odds utakuwa zimenona kabisa. Au ukitaka utakuja utamvulia kona tatu au nne kulingana na strategy yako ambayo umeitumia na uono wako na upeo wako mwenyewe. Ila mimi nakuelezea soko linavyofanya kazi. Na kwenye soko hili hapa ambapo kwenye away tunaweza tukaona away yeye amewekewa kijumlisha kwa sababu anajulikana hana uwezo wa kufika kona nyingi. Lakini sasa pia hii inatumika kutokana na mchezo kwa sababu mpira kikandimu, mpira unadunda. Sawa? Sasa kama ni hivyo basi unaweza ukaja ukamwekea hapa. Maanake kama tutakuwa tumemwekea hapa away, hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba huyu hapa tumemuongezea kona nne kabla ya mchezo. Maanake mchezo haujaanza, lakini Everton anahesabika anaongoza kona nne. Umeona? Kwa maana hata akija ikatoka kona nyingine ya mchezo, maana yake atakuwa na kona tano na kuendelea na kuendelea. Na pia hapa tutakuwa tumemuongezea kona tatu. Everton atakuwa anaongoza kona tatu, hata kama hajatoa kona hata moja, basi kwenye betting yako atakuwa anaelezwa anaongoza kona tatu. Na hapa vile vile atakuwa anaongoza kona mbili, kwa sababu yeye kaekewa kupewa tu, kwa sababu anajulikana ni kibonde, hana uwezo kuzifika hizo kona, ndio maana akaekewa hizi za kumuongezea. Lakini vile vile haimaanishi kwamba kaekewa hivi hana uwezo wa kutoboa. Unaangalia na strategy yako, ana uwezo wa kushinda hizo kona, kwa sababu mpira anaweza kaja akatoa pia kona nyingi Everton, mpira unaweza ukageuka, Chelsea akashambuliwa, anaweza Chelsea akashinda mechi, lakini kwa kona akazipata nyingi Everton na zile zilizomuongezea, basi akazidi kuwa juu na ukashinda hiyo beti. Na yapo mengi tu masoko huko chini, lakini tunaangalia na dakika za video ili tusichoshane, na soko litaendelea na somo litaendelea kwa awamu ya pili la kona. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini kwa support yenu, ili wengine wazidi kufaidika na sote kwa ujumla. Video inayofuata tutakuja kuendelea na hapa kwenye home team total corner.